Moja niliamka pale nyumbani nikapata nina mchumba. Kwetu shida ilikuwa mingi, lakini wewe Bwana ukanisaidia, ndiposa nashukuru.
Nakupenda ewe Bwana, ewe Muumba wangu, nakushukuru ewe Bwana, ewe Mungu wangu.
Baba, Ewe Bwana.
Asubuhi moja nilipoamka nikapata pale kwetu, jamini, karibu na shamba langu kulikuwako na joka mkubwa. Yule joka nikamwongelesha, nikamwambia, wewe joka, kwa sababu una masikio na wewe husikia na una macho wewe huona, sikia leo nikuambie, sitakupiga kwa vimbo kwa sababu sina vimbo mkononi, lakini nitamuita Bwana ambaye atakayetuma malaika wake, hao watakumaliza kwa sababu hawajali kama unaishi ndani ya ardhi. Amen, haleluya.
Nakupenda ewe Bwana, ewe Muumba wangu, nakushukuru ewe Bwana, ewe Mungu wangu.
Nakupenda ewe Muumba, shukuru Baba, Haleluya.
Baada ya muda nikampata joka mwingine katika kupitia ndoto. Yule joka akiwa anataka kuniuma, wewe ukaniagizia malaika. Walipomkata yule joka, jameni, kilio kikaisha pale nyumbani. Mimi nakushukuru wewe Bwana. Amina na haleluya.
Nakupenda ewe Bwana, ewe Muumba wangu, nakushukuru ewe Bwana, ewe Mungu wangu.
Kupenda Muumba wangu, shukuru Baba, Haleluya.
Ikiwa unapitia maisha magumu kama yale, jameni, leo nimekuja kukuhimiza usijinyonge. Kuna Mungu ambaye anakupenda. Maisha yako itapata tumaini hata kama kilio kimekuwa kingi. Kuna Mungu anayeweza kuokoa. Kuna Mungu anayetuliza moyo. Amina na haleluya.
Yeah, haleluya.
Nakupenda ewe Bwana, ewe Muumba wangu, nakushukuru ewe Bwana, ewe Mungu wangu.
Penda Baba, Muumba wangu, shukuru Baba, Baba.
Kama vile Musa alimuinua joka jangwani, hivyo ndivyo mwana wa Adamu ameinuliwa juu ya maisha yako. Wewe ambaye uko hospitalini, wewe ambaye unateseka, wewe ambaye umefika mwisho, pata nguvu leo. Mungu atakusaidia. Haleluya, amina.